Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2020, siku ya Jumatano katika juma la tatu la Kwaresma. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kumtafakari Yesu kama ndiye aliyekuja kuikamilisha sheria na siyo kuitangua. Somo letu la Injili linatoka Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 17 hadi ya 19. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 5 aya ya 17 hadi ya 19. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msizani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia punde hivi. Leo ni siku ambayo kanisa linaendelea na tafakari ya kipindi hichi cha toba, ambapo leo tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo anazungumzia juu ya ukamilisho wa sheria na manabii, ambao ni uimarishaji wa sheria ya upendo inayoanza katika tamaduni za Kiyahudi. Huku ni kukamilishwa kwa sheria na kufanywa upya kwa sheria ile ile, kwa kuwa Yesu ndiyo utimilifu wa sheria wenyewe. Hivyo amekuja kuleta maana halisi ya sheria. Kwa Wayahudi neno hili sheria liliweza kuwa na maana ya amri za Mungu au vitabu vitano vya Musa au maandiko yote matakatifu ya Agano la Kale au sheria, yaani kanuni na taratibu zote walizojiwekea kulingana na utamaduni wa maisha yao ya Kiyahudi. Katika muktadha huu, tafsiri hiyo ya nne ndiyo iliyomaanishwa zaidi, kwa maana yalikuwa ni makatazo mbalimbali. Mfano, kutokufanya kazi siku ya Sabato, kama vile kuandika, kuponya au kubeba hata karamu tu. Hivyo wao dini ilikuwa ni mkusanyo wa taratibu na kanuni mbalimbali. Hivyo ujio wa Yesu ni kuja kutoa maana halisi ya sheria ambayo Mafarisayo na waandishi hawakuielewa vizuri. Yaani walidhani kutafuta na kuyafuata mapenzi ya Mungu kwa kutumia kanuni na taratibu za kibinadamu. Hivyo Yesu anakuja kuonesha kanuni kuu ya sheria yote ni heshima kuu na uchaji kwa Mungu na amri zake 10, pia kuwaheshimu jirani zetu na sisi tujiheshimu wenyewe. Na bila hivi hakutakuwa na kitu kiitwacho sheria. Utii, heshima na unyenyekevu huo haupo tu katika taratibu na kanuni au sadaka, bali katika huruma ya kimungu, na sio katika masharti ila upendo wa kimungu, na sio katika makatazo ila katika maelekezo yatakayounda maisha yetu kiujumla katika kuelewa sheria ya mapendo. Hivyo twapasika kuelewa ni jukumu letu kubwa kuonesha upendo wa kimungu tulioupokea kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Kama Wayahudi waliofanikiwa kuiishi sheria kwa njia ya nadharia ya kufuata taratibu na kanuni za kibinadamu. Hivyo Yesu anakamilisha sheria na manabii kwa kuitofautisha sheria ya kale ambayo ilikataza zaidi tendo, lakini Yesu anaanzia kwenye mzizi wa tendo, yaani kukataza hata tamaa ya tendo ambayo ndiyo hupelekea kufanya tendo ovu. Hivyo tusiangalie zaidi matunda ya dhambi zetu, bali tuangalie zaidi mizizi ya dhambi zetu. Mfano, tunaalikwa tusilipize kisasi, Tusiwe na hasira na chuki kwa maadui na wanaotuudhi. Taraka inakatazwa, bali upendo na uvumilivu kwa wanandoa unasisitizwa zaidi. Hivyo tuuishi zaidi upendo na tusifuate tu sheria inasema nini, bali tuangalie busara ya sheria ambayo mwishoni ni kwa ajili ya wokovu wetu sote. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Benobili Kisaka wa Jimbo Katoliki la Iringa, nisomaye mwaka wa pili wa teolojia Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyo katika Jimbo Kuu la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.